Yes, wanasema haijakamilika mpaka ikamilike, na kweli inakwenda kukamilika kwa sababu wakamilishaji wapo kwa ajili ya kukamilisha jambo la wananchi. Haijawa safari ndogo kufikisha michezo 49 pasi na kufungwa. Yes, ni sisi hawa wananchi Young Africans kwenye tamasha kubwa ambalo linakwenda kuadhimishwa na wananchi wenyewe kwenye mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons. A big surprise kwako ni miongoni mwa wasanii ambao bado wabichi kweli kweli, wa moto, yani chakula ndo kinapakuliwa sasa kinakwenda kuiva. Zao moja la Kings Music kwa mara ya kwanza tangu atambulishwe na Kings Music anakwenda kuperform kwenye jukwaa la wananchi la kusherehekea Unbeaten 49 katika dimba la Benjamin Mkapa. Anajiandaaje? Vanilla ni Vanilla kweli? Je, Vanilla italika kesho kwa Mkapa? Huyu hapa anazungumza naye, anaitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Fani 255. Vanilla, mambo vipi?
Bwana fresh sana.
Uko vizuri Nikusogelee kwanza. Unaendelea vizuri?
Niko vizuri sana. Si unajua tena ukiwa na unbeaten lazima uwe vizuri.
Sawa, nimepenyezewa. Kwanza wewe ndo uliandika ule wimbo wa umebarikiwa utu na utulivu. Utu na utulivu upo kweli?
Utu na utulivu upo Sheikh, wa kutosha kabisa.
Na kesho wananchi watarajie utulivu pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa ukiunguruma mzee.
Nadhani kesho kutakuwa na utu, utulivu, alafu shangwe la kutosha.
Utu, utulivu na shangwe la kutosha ndicho ambacho unawaahidi wananchi.
Yeah.
Sawa, niambie, uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa sana. Stage yake ni stage ambayo haina mithili, haimithiliki. Hakuna mfano wa stage kama ile. Unajiandaje kuhakikisha wananchi watashangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka wewe utakapoondoka jukwani?
Kwanza kabisa ni kweli unavyosema ni jukwaa kubwa, lakini kitu pekee ambacho nazingatia mimi ni kutoa burudani, kufanya performance kwa namna yangu, kwa vile ambavyo nitaweza kufanya. Kikubwa tu ni kwamba nachozingatia na nachowaambia pia washabiki ambao watajitokeza kesho katika mchezo wa Yanga ni kwamba burudani itakuwa ni kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza. Kwa hiyo mipango ni minene na tutafanya vitu vingi sana.
Inshallah Mungu ajalie.
Yeah, inshallah.
Nyi Kings Music nyinyi mbona kama watu wengi Yanga Yanga nyinyi?
Nadhani hayo waga ni mapenzi tu. Mi nimeanza kushabikia Yanga muda mrefu sana toka niko Chari na picha zangu za Yanga Yanga ninazo. Kwa hiyo nadhani tu ni kwamba sio kwamba kuna mtu anakuchagulia ushabikie timu gani, ila tu ni mapenzi ya mtu binafsi. Na wote pale sio kwamba wanashabikia Yanga.
Kuna wengine pale sio upande wetu pale.
Kwa mfano Abu yeye anashabikia Simba, Abdu pia yeye anashabikia Simba. Kwa hiyo tumegawana gawana, kila mtu na mapenzi yake yeye.
Sawa. Mwananchi, nilikuambia hapo awali kwamba miongoni mwa mazao mapya kabisa Mwamba ameandika wimbo wa utu na utulivu, utu ule wa Alikiba ambao ameimba miongoni mwa nyimbo bora kabisa, lakini licha ya hivyo ana ngoma yake ambayo pia ameitoa. Natamani tusikie ladha yake afu tujue kweli yaliyomo yamo. Kesho utu, utulivu na shangwe ambalo ametuambia litakuwepo. Niambie hadithi yako ya kuandika wimbo wa utu. Kwa nini hukuimba wewe wimbo mzuri kama vile?
Kwanza naweza nikasema ni project ambayo nilianza kushiriki kwenye album ya Only One King mwaka jana, na safari ya kuandika Utu nilitumiwa beat wakati huo Ali alikuwa Nigeria. Kwa hiyo nilitumiwa beat na producer Yogo, kwa hiyo ni Utu nimeiandikia nikiwa ghetto. Kwa hiyo baada ya kuiandika, kwa sababu nilikuwa najua ni project ambayo inatakiwa akaifanye Ali, na ilikuwa ni kama project yangu ya kwanza kunitambulisha kwamba naweza kufanya kitu gani baada ya kupewa nafasi. Unajua sio jambo dogo kupewa opportunity ya kushiriki katika album ya msanii mkubwa ikiwa wewe haujawahi kuonekana popote au haujawahi kusema au kusemwa popote kwamba umewahi kushiriki kazi ukaandika ikafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kama nafasi ambayo nilitendea haki kwa uwezo wangu, nikaituma Utu baada ya kuandika wakiwa Nigeria. Kwa ndo ilikuwa hivyo na safari ndio ilianzia hapo.
Sawa, bila shaka kesho itakuwa miongoni mwa nyimbo ambazo mimi na request ziweze kuwepo. Alikiba ameimba vizuri sana. Natamani kusikia ladha ambayo wewe umeandika ule wimbo. Hebu niambie ule wimbo wa utu na utulivu. Wananchi wangu wajue kwamba yaliyomo yamo kesho.
Sawa.
Huwezi kuandika alafu eti mwandishi, yani wewe ndo mwandishi alafu tuimbie ovyo. Mimi sitarajii hilo. Twende mzee wangu. Fani magari.
You sweet like a pee mama. I can fight, I can kill someone for you. Yeah, because I'm in a danger zone. Oh no, this feeling that I'm feeling is too much. I see future, life it is so brighter. Nakupenda sana, you know that I'll die for you. Oh sweetheart, life it is so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love. Na ndio maana tamaa nazizuia, oh my love. Na tupo maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee ndo nimekuchagua, I swear to God. Na umebarikiwa utu na utulivu, we umebarikiwa utu.
Baba, subiri kwanza, subiri kwanza. He! Una moto kiasi hichi? Natamani wimbo ungeimba mwenyewe. Sema sasa ndo mambo kama mmenihadithia hapo, mambo sijui yamekuwaje kwaje. Kitu kimetoka kwa King Kiba lakini still kimetendewa haki na yeye, si ndio?
Yeah, kabisa, kabisa.
Kesho wananchi watarajie nini? Nyimbo gani zitakuwepo pale? Ukiachana hii ambayo nimerequest. Natamani pia wananchi wasikie kwanza kibao chako ambacho kimetoka hivi sasa, Vanilla Music ni upi, lakini pia kwa sababu lazima tupate nyimbo utambulisho. Watu unajua kuna wasanii wanakuwa na ile icon, ile emoji. Emoji yako kesho itakuwaje?
Kwanza kabisa siku ya kesho wategemee Vanilla ataperform nyimbo ambazo zinatoka kwenye EP yake ya Listen to Me. Kwa nyimbo ambazo ziko kwenye Listen to Me EP nitaziperform kesho. Mungu akijalia uzima au energy ya kutosha, nadhani tunaweza kufanya zaidi pia ukiacha kwenye EP. Yeah.
Nipe ile icon yako katika EP yako ya Listen to Me, ile ambayo unahisi hii itakuja kuwakonga wananchi hii.
Umenipa madaraka ni utawale mwili wako, nje ya mapenzi niwe rafiki wa maisha yako. Oh. Nishafanya timakosa nikajeruhi moyo wako, nashukuru wa kutoka upendo ulio ndani yako. Tulivyoanza mapenzi sikudhani tungefikia huku, miso kushindwa kulala mpaka unipige mabusu, na kama siku nikikuacha basi nitaipata adhabu. Nashindwe shetani asilete utengevu, maana najua ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu. Sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe, unenisitiri, unanipenda na unanisitiri, silipi chochote mi unanisitiri, naishi bure ndani ya moyo wako unanisitiri, madhaifu yangu umeyafanya siri, unanisitiri. Kweli Mola kipanga kukupa kuna wakupangua, ni neema kubwa kukipata kivuli chini ya jua. Msione shavu la dondoka, po mwanzo nilipungua. Chaguo la moyo liponza mwili, kumjali aliyenibagua. Nilitafuta mwonekano mimi, mwonekano, kumbe mapenzi yanadumu kwa watu wenye tabia mufanano. Niliishi na maumivu mie yasiyo na mfano, ila nilipokupata wewe yakafika kikomo. Kichwa kilichoka maswali Kutafakari ningewezaje mapenzi kwa hii hali, maana ikiwa kupata chumba cha kupanga ni ngumu, sasa nitawezaje kupata moyo wa kuishi ni dumu? Mungu alijibu kunipa wewe unenisitiri, mimi nakupenda Yanga, unanisitiri.
Yanga inatustiri kaka.
Silipi chochote, mi unanisitiri, naishi bure ndani ya moyo wako, unanisitiri, madhaifu yangu umeyafanya siri, unanisitiri.
Yanga inastiri furaha yetu kaka. Yanga haitupi tabu kakangu. Kuna mstari wako unasema kwamba Mungu akiamua kukupa Hakuna cha kupangua.
hakuna cha kupangua.
Mungu amewapanga Afrika kaka. Nani anapangua?
Aya, sawa. Hakuna.
Unbeaten 49 rekodi, nani anaipangua?
Sio jambo rahisi, na mara ya mwisho walifanya Arsenal, tuna Arsenal hawatokea Afrika ujue.
Sawa. Mimi naomba tumalize hapa. Kuna verses zozote kwa ajili ya Yanga? Nipe basi tumalize hapa, tufunge interview yetu kisha kesho tukaliandae kwa vizuri nisije nikakuchosha mzee wangu.
Yanga oh my God, oh Yanga oh my God, wanikosharo umeshinda umewine. Yanga nipe mo, ushanionjesha nipe mo, ukishinda uchoki wanatapatapa o makolo. Vitu vipo vingi sana. Yeah.
Ya kesho hiyo.
Yeah.
Nikushukuru mzee wangu. See you tomorrow.
Shukrani pia. Shukrani.
Anaitwa Vanilla. Vanilla kweli inalika. Vanilla haijawahi kuwa na harufu mbaya. Vanilla haijawahi kuwa na ladha mbaya kwenye kila kinywa cha yule ambaye ataiweka mdomoni. La ziada anatolea wapi kama raha nishaipata hapa. Anaitwa Fani 255 behind the camera, behind the microphone naitwa Alwatan. Kwaheri.